18.
Mithali sura ya 8 mstari wa 18,
The Bible says,
Biblia inasema,
"Riches and honor are with me, yes, durable riches and righteousness."
Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri na haki pia.
Praise the living God. Today I want to talk about two things:
Nakwenda kuzungumza vitu vichache.
riches and honor.
Nakwenda kuzungumza kwa habari ya utajiri na heshima.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Riches and honor go together.
Utajiri na heshima vinakwenda pamoja.
Hallelujah. Riches and honor go together.
Utajiri na heshima vinakwenda sambamba.
Praise the living God. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
When God honors you,
Mungu anapokuheshimisha
He blesses you.
anakubariki,
Amen. And He gives you riches
anakupa utajiri
so that you will be respected.
ili uweze kuheshimika.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu hapa.
So that's very important.
Hilo ni muhimu sana.
Riches and respect are from God.
Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu.
If you need to be rich, you need to be a respectful person.
Kama unataka kuwa tajiri lazima uwe ni mtu mwenye heshima pia.
Hallelujah. The riches attracts honor and respect.
Utajiri ni huvutia heshima.
So where there is honor,
Mahali palipo na heshima,
the honor can attract the riches.
heshima inaweza ikavutia utajiri.
That's why before God gives you money,
Kwa kabla Mungu hajakupatia fedha,
He respects you.
anakuheshimu kwanza
Hallelujah. And He makes sure that you are respected by anyone.
na anahakikisha kwamba unaheshimika kwa namna yote.
So that's why respect is very important.
Kwa ndio maana heshima ni jambo la muhimu sana.
God does not give a riches to the person who is disrespectful.
Mungu hatoi utajiri kwa mtu ambaye haheshimiki.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hallelujah. Remember, as I told you,
Kumbuka nimekueleza hapo, utajiri na heshima
riches and honor can attract
vinaweza vikavutia
respect.
heshima.
The honor can attract the respect. The honor can attract the riches.
Kwa utajiri unaweza ukavutia heshima.
So that's why it is very, very, very important.
Kwa ndio maana ni muhimu sana,
When you want to be blessed,
ikiwa unataka kubarikiwa
and you really want to be blessed,
na unataka kubarikiwa hakika,
you first realize that you have to respect God.
lazima utambue kabisa kwamba unatakiwa kumheshimu Mungu.
The more you respect God,
Kwa kadri unavyomheshimu Mungu,
God returns back it to you.
Mungu atakurudishia kama zawadi kwako,
He respects you back.
naye pia atakuheshimisha,
He rewards you back.
anakuzawadia heshima.
The more you respect God, He respects you.
Kwa kadri unavyomheshimu Mungu, naye pia anakuheshimisha.
And when God respects you, He gives you riches.
Na Mungu anapokuheshimu anakupa utajiri.
Because riches and respect
Kwa sababu heshima na utajiri
are supposed to go together.
vinatakiwa kwenda pamoja.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokizungumza?
Did you know that?
Mlijua hivi?
Hallelujah. So that's why respect
Kwa ndo maana heshima
in your life, it is very important.
katika maisha yako ni ya muhimu sana.
The reason why most of people struggle to respect God,
Sababu ya kwa nini watu wengi wanapambana kumheshimu Mungu,
they are not taking God the first priorities to their lives.
hawampi Mungu kipaumbele katika maisha yao.
When you give God first priority,
Unapompa Mungu kipaumbele cha kwanza,
you will easily respect God.
itakuwa rahisi sana kumheshimu.
But when God, it is not the first, when God is not the first priority in your life,
Lakini Mungu anapokuwa sio kipaumbele cha kwanza katika maisha yako,
it's not number one to your life,
sio wa kwanza katika maisha yako,
you will struggle to respect God
utapambana kumheshimu Mungu
because it will be too hard.
kwa sababu itakuwa vigumu sana,
Because God is not the first priority to your life.
kwa sababu Mungu hujamweka kipaumbele cha kwanza katika maisha yako.
But when God becomes the first priority in your life,
Lakini Mungu anapokuwa kipaumbele cha kwanza katika maisha yako,
you will easily honor God.
itakuwa rahisi kumheshimu Mungu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Let's read in the book of Deuteronomy chapter 6 verse 5. The book of Deuteronomy chapter 6
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
verse 5. You see what the Bible says. Yes.
kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
Love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thine heart. All thou shalt teach them diligently unto thy children, and shall talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Up to number 7.
Biblia inasema katika, ikiwa hakika unamheshimu Mungu,
You will love him and you will serve him.
utampenda na utamtumikia.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
As you continue doing that,
Kwa kadri unavyoendelea kufanya hivyo,
you are showing respect to God.
unamheshimu Mungu.
There is no any way that you can respect God
Hakuna namna nyingine unavyoweza kumheshimu Mungu isipokuwa pale unapomtumikia.
unless you serve God. That is respect.
Hiyo ni heshima.
Amen. Let's read from the book of John, chapter 12,
Tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 12.
from verse 26.
Yohana sura ya 12 mstari wa 26.
Let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor.
Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na.
Because he honors you.
Kwa sababu anakuheshimu,
Because you serve him.
kwa sababu unamtumikia yeye, kwa sababu unampa yeye heshima.
You give him respect. He is the number one in your life.
Yeye ni namba moja katika maisha yako.
Am I talking to someone?
Nazungumza na mtu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
You'll never be respected by God if you are not serving God.
Hautaweza kuheshimiwa na Mungu ikiwa hauko unamtumikia,
Until when you decide to serve Him.
mpaka pale utakapoamua kumtumikia.
Not only serving, but diligently.
Na sio tu kumtumikia kwa kawaida, lakini kumtumikia kwa nguvu, kwa nguvu zako zote,
With your own might, with your own power. Hallelujah. With your whole heart.
kwa moyo wako wote
You serve Him with your whole heart.
unamtumikia yeye kwa moyo wako wote.
That is respect.
Hiyo ni heshima.
As long as you continue doing the same,
Kwa kadri unavyoendelea kufanya hivyo,
God will bless your life.
Mungu atabariki maisha yako.
God will give you riches
Mungu atakupa utajiri na heshima.
and respect. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
That's why respect in the house of the Lord is very important.
Na ndio maana heshima katika nyumba ya Bwana ni jambo la muhimu sana.
Let me give you this an example.
Ngoja nikupe mfano huu.
For instance, one comes here.
Kwa mfano, mtu mmoja akaja hapo,
A visitor comes here.
mgeni akaja hapo,
Hallelujah. Join together with us
akaungana nasi katika
at Sunday service.
ibada ya Jumapili.
What he looks first. What does he look first?
Nini ambacho anakitazama kwanza?
Amen. Hallelujah. What he or her looks at first
Anachokitazama cha kwanza kabisa
is respect
ni heshima
in the house of the Lord.
katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
The most important question that the visitor would like to be answered
Moja ya swali la msingi ambalo mgeni atapenda lijibiwe
is how much does pastor be respected
ni kwa namna gani mchungaji anavyoheshimiwa,
with the members?
anavyoheshimiwa na washirika wa kanisa.
That is very important.
Hilo ni jambo la muhimu sana.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Another thing,
Kitu kingine,
think about it.
fikiria,
When a visitor comes to your house,
mgeni anapokuja katika nyumba yako,
he looks first
anachokiangalia cha kwanza,
the respect in your house.
anaangalia heshima katika nyumba yako.
He would like to know if the father of the house is really respected.
Atapenda kujua kama baba wa nyumba hiyo anaheshimika,
And also would like to know if the mother of the house is respected.
na atapenda pia kujua kama mama wa nyumba hiyo au familia hiyo anaheshimika,
And also would like to know if the children respect each other.
na atapenda pia kujua kama watoto wa nyumba hiyo wanaheshimiana.
Am I talking to somebody? If it is not,
Kama hakuna hicho kitu,
if he finds no respect in the house,
ikiwa atakuta hakuna heshima katika nyumba hiyo,